Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wazee wangu Sheikh Hamid bin Mas'ud wa Jongo na Sheikh Muhyiddin Mkoyogore, Sheikh Mziwanda, Sheikh Singa wetu wa kata, Sheikh Ahmad Mcheni, Sheikh Juma Kijepa, imamu wa msikiti wa Mwenye Mkuu, na wote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama kwa ajili ya shukurani, lakini kabla ya shukurani niwaambie maneno wazee wangu Sheikh Ali pamoja na Sheikh Hamid. Mara nyingi mnanisikia nikisema na nitaendelea kurudia hili kutokana na ukweli na umuhimu wake. Na idie wale kule basi, au hawatoki Magomeni wale kule, wale wanaongea sana, waongee lakini kidogo kidogo. Kwa kweli mnatusharifu kwa kweli. Mjini hapa watu wa kariba yenu ni wengi sana, umri wenu na wasomi kama nyinyi ni wengi sana, na upande wetu huu wa kitwarika ni wengi sana, lakini wanaotukimbilia mara nyingi minaona katika viunga hivi vya Dar es Salaam na nje yake, nyinyi mmeongoza wana. Ni mapacha, nyinyi ni mapacha. Sasa tunapowaita kama hivi, lengo letu sio kuwaona tu, japokuwa kwa kuwaona tu pia kuna tunachokipata. Maswahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayu julasaina khair? Na nyinyi mnaijua hadithi hii. Mtume, sisi tunapenda kukaa na watu, hatuwezi kukaa peke yetu. Wewe acha hizo bwana. Huoni haya? Walimuuliza ni nani tukae naye? Wengi tofauti tofauti. Sasa kwa sababu wewe uko hai, Mtume sallallahu taala alaika wasallama, hebu tuongoze basi, tusikae kae tu, tukae na watu gani ambao hao ni bora kwetu kukaa nao? Sallallahu alaihi wasallam aliwaambia ni wale ambao kuwaona kuna kukumbusheni Mungu. Mkiwaona watu fulani wanakukumbusheni Mungu, au pendeni kukaa nao. Hii inamaanisha kuna watu ukiwaona wanakusahaulisha Mungu, ndo mukabala wake. Dakika 5 tu ukikaa naye ushamsahau Mungu. Wapo watu wao. Na kuna watu sekunde moja tu ukimuona kisha kukumbusha Mungu. Bila hakika ndio wenyewe bwana. Kwa hiyo hiyo ya kuwaona peke yake sisi tunapata faida, na sana hawa watu hawa. Mbona umri huu shekhe, Hawa watu hawa watu wapi hawa? Wengi hao walokaa mbeleni, basi pia watapata faida katika zama zao. Kama mimi nikisema nimemuona Sheikh Hashim Haji Abdallah, najua wengi katika hawa hawajamuona hapa. Uongo uongo. Mimi naweza kufika pahala nikawaambia watu Dar es Salaam nimemuona Sheikh Abdurrahman Shamte, hawa hawajamuona hapa. Mimi naweza kuwaambia nimemuona Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo, hawa hawajamuona hawa. Hata humu Magomeni tulikuwa na mashehe zetu, Sheikh Hamisi za kazaliwa babake huyu bwana Sheikh Ali Kayembe, Mwalimu Hamisi, mtaa wa Idirisa walijawa na chuoni tele huku na huku, lakini hawajawaona wenzangu hawa. Sasa kuja kwenu hawa wanapata faida. Siku moja wataeleza tulimuona Sheikh Ali bin Muhidini Mkoyogore na alisema 1 2 3. Tulimuona Sheikh Hamid bin Masudi wa Jongo na alituasa akatuambia tuchaguane. Sio jambo dogo. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa tukiwaita, pamoja na kwamba tunataka tuwaone tumkumbuke Mungu kwa kuwaona nyinyi, lakini pia tunataka tusikie cha kutuambia, na ndio maana tumeng'ang'ania mseme. Aliwahi kuulizwa Ali bin Abi Talib, hivi kusema na kukaa kimya bora nyinyi? Huku madarasani huku tunasoma fa inkana yapo maneno kuhusiana na fedha na dhahabu, idha kana alkalamu fasukutu adhahab. Huku chuoni tunaambiwa katika mifano ile, ikiwa kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Sheikh Ali bin Abi Talib alitoka vingine. Hivi kati ya kusema na kukaa kimya bora nini? Akasema lau pangekaliwa kimya tungeujuaje moto na pepo? Tumsalie Mtume Muhammad. Palisemwa ndio ikajulikana pepo, palisemwa ndio ikajulikana moto. Kwa hiyo kusema kwenu sijui kwa wenzangu, lakini nadhani sisi watu wa Magomeni tunapenda sana kuwasikiliza. Mkija tuambieni kweli kweli, na hata kama mimi nipo, wala msiseme huyu Walidi atasema, mimi huku sieleweki. Umeona hata hapo nilikuwa nishaanza kufahamu mambo ya kiuni, wewe ndo nilivyo hivyo huku kiuni uni hivi, kwa sababu bahati nzuri mimi nimezaliwa huku, bado naishi huku, na nadhani nitakufa huku, japokuwa wala tadiri nafsu madha taksibu ghadan wala tadiri nafsu bi ayi ardhi, lakini napenda nife huku nizikwe hapo mwenye mkuu. Wachache sana wamezaliwa pahala kisha wakaishi huko kisha wakafa huko, wachache sana. Najua hata nyie hamkuzaliwa huko. Sasa huku bwana, huku mimi nikisema sieleweki, wananijua. Wananijua hawa. Azhadu nasi fi alimi ahaluhu thumma jiranuhu, hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Huku mie sina uwanachuoni kitu kwa maneno hayo ya Mtume. Wanaompiga vita wanachuoni katika watu siku zote ahaluhu, watu wake nyumbani, thumma jiranuhu, na majirani zake. Hawatani kuniweza, hawaniwezi, lakini kwa sababu ule uahalia ule, basi huyu bwana si yule. Lakini tukikaa hivi, haya tufungue vitabu, subutu, tutapoteana. Lakini kwa sababu ya ule nimezaliwa huku, Walidi huyo mwana yule mwana wake. Bwana mmoja alisema, laqad madahtukum bimadihin law madahtu bihi bahra alhijazi la aghnatni jawahiru wala aiba li ghaira anni min biladikum wazamiru alhayy lam tutrib mazamiru. Sasa nimewasifia sana, lau ningeisifia bahari ya Hijazi sifa hizi, basi hizo lulu zake zote ingenipa mimi. Lakini huku sipati sifa. Kwa sababu gani? Sina aibu yoyote isipokuwa kwa sababu nimezaliwa huku. Baba yule mwenzetu sana.
Sasa nyinyi mkija watu wataheshimu, na mkija maeneo kama haya semeni kweli kweli, waambieni watu maneno kweli kweli, kwa sababu ndio wakati wenu. Haya, huyo Sheikh Kasim Juma yuko wapi sasa hivi? Magomeni huko tulikuwa na Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, yuko wapi? Hayupo. Tulikuwa na Sheikh Haidar Mwenyemvua, babake Sheikh Haidar, Sheikh Ahmad Haidar alikuwepo huko Magomeni, sisi tumemwona sura yake. Ukiiona Sheikh Haidar iitaa pia nyeusi, wallahi ukimwona hivi mzee Haidar mimi nimemwona, alikuwa fundi cherehani, yuko wapi? Tulikuwa na Sheikh Saidi huko mtaa huu huu hapo nyuma alikuwa na Sheikh Magimba, yuko wapi? Amekufa kama hawakuwepo vile. Na watu wenzangu wengi hao Magomeni hawajui. Hapo ukiwa mzee Kasubi hapo ukimtaja watu hao na naona anatingisha kichwa. Lakini mmebaki nyie. Mawaidha haya leo nawaambia nyie wazee wetu, msituache. Ngoma ya kitoto haikeshi. Sheikh Ali umenipata hivyo? Kwa hiyo ukija wewe funguka, sema waambie hawa kama vile ndio uko darasani. Nimeona niongeze hayo kwa sababu mlikuwa mshaanza kutuacha, hamtaki kutuambia hapa. Mnasema aseme Walidi, aseme Walidi. Mimi hapa Sheikh nasema kila siku. Kila siku baada ya magharibi mimi napita hapa. Maduka haya yote yanaingia ingia na nakaa na watu wananiona hapa. Nakaa sana, naondoka siku nyingine saa 6, saa 7 usiku. Kuna mtu anaitwa Shukuru huyu anatukana hatari. Basi anaanza kunitukana nywele mpaka vidole. Lakini mimi napenda vile vile. Kila siku yuko wapi sijui. Na wenziwe. Lakini nikiwaacha hawa namuachia nani? Yaani mimi niseme niwe naongea na wale watu wako msikitini tu, alafu Shukuru kuswali kwenyewe kwa tabu. Mimi nakaa naye hapa, afu naambia Shukuru tufunge tuswali kidogo. Na sasa hivi alhamdulillah nashukuru. Hata juzi nimekuja hapa, alikuwa na wageni geni, akasema jana sasa wakati wa Walidi tokeni, akawatimua watu wakaondoka, nikabaki naye, nampa mawaidha kidogo kidogo, anaendelea. Kwa hiyo huku bwana mimi washanizoea huku kila siku, yani ukinitafuta ikifika magharibi njoo hapa. Naingia maduka yote ya keki nayajua, maduka ya viatu nayajua. Inshallah khair. Jamani, kazi yangu kuwashukuru, nawashukuru sana sana sana. Aiwa. Alikuwa anasema uelewi. Nawashukuru kila mmoja kwa nafasi yake. Waliochangia wote tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na wale waliotaka kuchangia ambao hawakupata kutoa, Mwenyezi Mungu pia awape ili mwakani watoe. Na nyie mliohudhuria, mliofanya, kila mtu aliofanya akafanya vizuri, pia Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Yote haya tumemfanyia ndugu yetu Banka kwa mwenzetu sana. Na cha mwisho kabisa, hebu kila mmoja akiondoka hapa akajiulize, kwani huyu Banka alikuwaje, alifanya nini mpaka kila mwaka tunamwekea kitu kama hiki? Huu ndio ujumbe muhimu. Tulikuwa naye humu Magomeni, kwani alikuwaje? Mbona wamekufa watoto wengi humu Magomeni hatuwafanyii kitu kama hiki? Kwani huyu alikuwa ana siri gani? Kaa na Shukuru, kaa na mimi. Sheikh Shiro akasema hapo, ye mwanawe sana. Pia muulize alikuwaje? Kwa sababu hili sio dogo hili. Jamani, hili sio yote tuliyofanya hapa, yote na atakayoendelea kuyafanya yanamtilia yeye thawabu. Na kuna mijitu humu mikubwa kubwa ilikufa haijapata nafasi hii. Huyu kafa mdogo, hata miaka 30 hajafika. Alikuwa nani Zayumba huyu? Huyu Banka. Mwenyezi Mungu na sisi atupitishe njia ile ili tupate jambo kama hili, kwa sababu Saidina Ibrahimu pamoja na utume wake, pamoja na kuwa yeye ndo Abul Milla, pamoja na kwamba yeye ndo alikuwa Khalilur Rahman, lakini katika kitu cha mwisho alimwambia Mungu, waj'alli lisana sidqin fil akhirin. Hebu tizama mtu bingwa kama yule kaomba jambo kama hili. Kila kitu. Familia yake, watu wa historia wanakuambia ndio familia bora duniani. Haijawahi kutokea familia kama hiyo ya Ibrahim. Yeye mtume, watoto wake mitume, mkewe kaingia katika vitabu. Watu wote wanaokwenda kule Maka kuhiji kule, hakuna mtu anaofanya jambo lake hata jambo la mtume. Mambo yote ya Ibrahim, ima ya mtoto wake au ya mkewe au yeye mwenyewe.
Mpaka wajukuu. Sasa familia yake ile ilikuwa familia bora, lakini yote akaiona bado, akaambia Mungu, sikiliza, waj'alli lisana sidqin fil akhir, Mungu nakuomba kila kitu, lakini hiki cha mwisho kabla ya kufa na kuomba kabisa niwe natajwa tajwa kwa watakaokuja huko. Mimi sipo, lakini wao wanafanyaje? Na sisi tukatafute siri, mwenzetu kashaingia kaburini, lakini leo tunamkumbuka hapa, banka e, banka e, banka banka. Fadhikru lilinsani umru thani, kutajwa mtu baada ya kufa kwake ni umri wake wa pili, maana yake bado yuko hai anatembea. Na wallahi kwa wanavyotuambia wazee hawa hivi sasa anafurahi, kila mmoja hapa anampa mkono namna hii, hongera kwa zawadi ulionipa, hongera kwa bwana Singa, hongera sana. Walidi unaotoa shukurani, hongera sana. Nyie wengine mlokaa kimya mnasubiri kula, hongera sana. Yani kila mmoja, Mwenyezi Mungu alipe kila kheri. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.